Shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Kivumbi cha mwaka 2017. Jina langu ni Zubeidah Koome, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni William Sila. Sasa hivi tunatangamana na wanahabari wetu ambao wamekaa ange katika kaunti mbalimbali humu nchini kutueleza mengi zaidi kuhusu matayarisho yamefikia wapi. Tuko naye Carol Nderi katika kaunti ya Nyeri na Hassan Juma katika kaunti nambari 1, kaunti ya Mombasa, kutuarifu mengi zaidi kuhusu hali imefikia wapi kufikia sasa. Mtazamaji wapo utakumbuka kwamba kaunti ya Nyeri ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeshuhudia matukio ambayo ni ya kuhuzunisha kwa wenyeji wa kaunti hiyo ambao walimpoteza gavana wao na kisha aliyekuwa naibu gavana akawa gavana. Kwa hivyo endapo watakuwa na mabadiliko kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi ni kwamba watashuhudia kuwepo gavana watatu ikilinganishwa na maeneo mengine ya nchi. Carol Nderi, je, wenyeji wa kaunti ya Nyeri wamejitayarisha vipi kwa uchaguzi? Wanasemaje kuambatana na shughuli hii?
Asante sana Zubeidah. Hapa katika kaunti ya Nyeri ni kijibaridi ambacho kimetanda sana, na watu wanaulizana iwapo watoto waweza kuamka asubuhi na mapema kupiga kura hapo kesho au iwapo kutakuwa na mvua na manyunyu. Lakini tukizungumza na wenyeji hapo wanasema wako tayari kabisa, wako ngangari kuweza kufika katika vituo 917, ni vituo 917 ambavyo viko katika kaunti ya Nyeri, na idadi ya wapigaji kura waliosajiliwa ni zaidi ya 450,000 na idadi ya watu kadhaa hapo juu, lakini zaidi ya wapigaji kura 400,000, na wanasema wako tayari kabisa kupiga kura. Na vile vile Zubeidah, tutafika pia katika eneo bunge la Othaya hapo kesho mwendo wa asubuhi kuweza kuona iwapo rais mstaafu Mwai Kibaki atafika pale pia kupiga kura, pamoja na wawaniaji mbalimbali ambao watajitokeza kama ambavyo umetaja. Wenyeji wa Nyeri walimpoteza gavana wao marehemu Gachagua, na ndiposa naibu wake Wamathai akachukua usukani hatamu za uongozi, na basi yeye pia ako katika kinyang'anyiro hiki cha kiti cha ugavana. Na sasa ni watu watatu ambao watakuwa na kimezea mate kiti cha ugavana cha Nyeri. Gavana wa sasa ambaye ni Samuel Wamathai, vile vile kuna Dr. Wahome Gakuru wa Jubilee na Patrick Maina Munene Kairo wa DP. Useneta vile vile kuna wale wanapimana misuli, kuna Ephraim Maina wa Jubilee, kuna Daniel Wamahio ambaye ni mgombea huru, kuna Wambogo Nyamo vile vile na wengine ambao wamejitokeza wako kwenye orodha kuweza kutarajia kwamba watawarai wapigaji kura ambao wataweza kuwapigia kura. Na Zubeidah na watazamaji ambao wanatazama kutoka hapa katika kaunti ya Nyeri, awali mwendo wa dhuhuri kulikuwa na mkutano wa vigogo wote wanaosimamia vitengo vya usalama, idara zote za usalama, na sio tu kutoka kaunti ya Nyeri bali eneo la kati kwa ujumla. Waliweza kufanya mkutano na wanahabari na kutangaza kwamba wameweka mikakati au wamebuni mikakati tosha kuweza kuhakikisha kwamba kutakuwa na usalama tosha, japo haitarajiwi sana kuwa kutakuwa na malumbano au mikwaruzano hapa katika eneo hili la kati, kwa sababu kijumla ni eneo ambalo linaaminika kuwa ni ngome ya Jubilee. Pengine kinyang'anyiro kitashuhudiwa kati ya wawaniaji wa Jubilee na wale wagombea huru, lakini cha jumla au cha mno ni kwamba wote watakuwa au idadi kubwa itakuwa ikitaka kumpigia kura Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo wanaosimamia idara za usalama wanasema hawatarajii malumbano au mizozo ya aina yoyote. Na basi Zubeidah, vile vile tuliweza kufika katika kituo cha ujumlishaji kura, kituo kikuu cha Nyeri, eneo bunge la Nyeri mjini. Tuliweza kufika katika chuo cha Nyeri Technical na kituo cha jumla cha county kitakuwa katika shule ya msingi ya Nyeri Primary. Awali tulifika katika Nyeri Technical na tukapata pilka pilka pale, shughuli zimetanda kabisa. Wasimamizi wa vituo mbalimbali walikuwa pale wakipokea au wakikabidhiwa karatasi na vifaa vingine vitakavyotumika hapo kesho. Kwa hivyo kutoka hapa tuko tayari kabisa kukujuza kuhusu yote yanayochipuka yanayohusiana na uchaguzi, na wenzetu ambao wako katika maeneo mbalimbali tuko tayari kabisa kukujuza kuhusu yale yanayoendelea. Na hapa Nyeri basi tutaamka asubuhi na mapema tayari kukuambia kuhusu kila kitu kitakachokuwa kikiendelea kuanzia asubuhi hadi wakati shughuli hizo zitakapofikia tamati. Zubeidah.
Nderi, kabla haujaondoka, kuna jambo moja ambalo linahusishwa na eneo hilo la kati, hasa kuhusiana na ile shughuli ya mchujo ambayo ama uteuzi wa vyama ambayo ilifanyika na kushuhudia idadi kubwa zaidi ya wagombea huru kutoka eneo la kati, viongozi wengi wakiwa wameondolewa mamlakani kupitia shughuli ya mchujo. Je, hilo litakuwa na athari gani katika mtindo wa upigaji kura katika eneo la kati?
Na Zubeidah, kama ambavyo umesema, kweli ni jambo ambalo lilishuhudiwa katika eneo hili na pengine kuwapata wengine kwa mshtuko, kwa sababu tuseme kama katika kaunti ya Nyeri kuna maeneo bunge sita. Kuna Nyeri mjini ambapo tulipo kwa sasa, kuna Mathira, kuna Mukurweini, kuna Tetu, kuna Kieni, kuna Othaya, maeneo bunge sita, na wote wabunge wote walipoteza isipokuwa mmoja ambaye ni mbunge wa Kieni, Kanini Kega. Yeye tu ndiye aliyesalia baada ya kuchaguliwa kwa tikiti ya Jubilee au kuweza kupata tikiti hiyo ya kuwania kiti cha ubunge cha Kieni kupitia Jubilee. Wale wengine wote walipoteza, ikiwa pamoja pia na waniaji au wawakilishi wa wadi MCAs. Kwa hivyo ni jambo ambalo pia tutakuwa tukiangalia iwapo litakuwa na uzito wowote. Kama ambavyo tumesema, vita sasa hapa ni kati ya wale wanaowania kwa tikiti ya Jubilee na wagombea huru ambao wanapimana misuli kuona ni nani ambaye atapata ushindi au atachukua usukani, hatamu za uongozi, Zubeidah. Na cha mno kwamba kuna wale pia wanasema si suti, yani suti kumaanisha si eti watachagua Jubilee viongozi sita kuanzia rais kwenda chini hadi MCA. Wengine wanasema ndio kura ni ya Rais Uhuru Kenyatta, lakini huku kwingine tuache sisi wenyewe tuamue. Kwa hivyo kuna wale ambao pia watakuwa wakisubiri kuona iwapo wagombea huru wataweza kuchaguliwa. Kwa hivyo ndio mambo au sarakasi zinazoendelea katika eneo hili. Wengi wanasema si mambo tu ya suti, sio Jubilee peke yake, na jambo limeshuhudiwa katika maeneo bunge mengi, mengi na kaunti mbalimbali, hasa hizi ambazo zina kisiwa kuwa ngome za Jubilee. Kwa hivyo vita au malumbano, tusiseme vita, kinyang'anyiro ni kati ya waniaji wa Jubilee na waniaji wagombea huru ambao watakuwa wakiwania kwa tikiti ya hiyo ya kuwa wagombea huru. Zubeidah.
Naam, shukran sana Nderi. Bila shaka ni tathmini ambayo tutaitupia kwa jicho la karibu kuangalia hali itakuwa vipi eneo la kati, kati ya chama cha Jubilee, vyama vingine na wale wagombea huru ambao wamejitokeza pakubwa katika eneo la kati na kuona iwapo hilo litabadilisha mtindo wa upigaji kura katika eneo la kati. Mwanahabari wetu Hassan Juma amekuwa akizuru kaunti mbalimbali eneo la Pwani ambako amekuwa akitangamana nao kuhusu nini watakachokuwa wakipigia kura. Baadhi yao walikuwa wanasema watakuwa wakipigia kura masuala ya ufisadi, watakuwa wakipigia kura masuala ya usalama na pia gharama ya juu ya maisha. Watamchagua yule kiongozi atakayeweza kushughulikia masuala hayo. Je, katika kaunti ya Mombasa hasa nini ambacho kitawaelekeza wenyeji katika shughuli ya upigaji kura?
Naam, bila shaka Zubeidah Koome, kwamba ni kweli vilichosema kwamba gharama ya maisha imewaponza sana watu haswa wa maeneo haya ya kanda hii ya pwani na si eneo hili la Mombasa, maanake tuko katika kaunti ya 001, si tofauti sana na zile kaunti zingine ukanda ule wa pwani ambao walisema kwamba ufisadi na gharama ya maisha imekuwa hali ngumu sana kwao. Kumbuka kwamba eneo hili tutakuwa tunaangazia baadhi ya maeneo bunge kama vile Kisauni, Nyali, Likoni, Changamwe, na ukiangalia kama eneo bunge la Kisauni ni kana kwamba farasi ni kana kwamba ni wawili, maanake ni Benziba Rashid wa chama cha ODM na Ali Mbogo Wiper, na wote ukizungumza nao wanasema kwamba maanake kila mwongozi huvuta upande wake, anasema kwamba wako tayari, wamepiga kifua kwamba wako tayari kutoa ubabe wa eneo bunge hilo. Basi Kisauni ni Benziba ama Rashid Benziba wa chama cha ODM na Ali Mbogo wa Wiper. Eneo bunge la Nyali kuna mwanahabari Mohamed Ali ambaye yeye ni mgombea huru na Said Abdalla ambaye alitoa tiketi ya chama cha ODM. Basi hao wawili itakuwa ni taswira kali sana kuangalia, je, nani ambaye atatoa ubabe haswa kwa miaka 5 ijayo kuongoza eneo bunge hilo la Nyali. Je, itakuwa Said Abdalla ama itakuwa Mohamed Ali mwanahabari huyo? Kisha eneo bunge la Likoni kutakuwa na Mwalimu Mwahima, alitoa tiketi ya chama cha Jubilee na Mishi Mboko ambaye ni mgombeaji kiti cha ODM. Naam. Ni baadhi tu ya maeneo bunge kwamba eneo ama kaunti hii ya Mombasa ina maeneo kama Changamwe, Jomvu, Kisauni, Nyali, Likoni na Mvita. Na mwaka 2013 kwamba Rais Uhuru Muigai Kenyatta alitoa asilimia 23.79 ambapo ilikuwa ni kura 64,793, huku Raila Amolo Odinga akitoa kura asilimia 69, sawia karibu kura asilimia 70, maana ilikuwa 69.77 ambapo Katika hesabu ni kwamba ilikuwa ni 189,985. Hivyo basi itakuwa wakati huu tutakuwa tunapiga doria tuangalie, je, nani atakuwa ameongeza, nani atakuwa amepunguza, lakini usalama umetiliwa pondo sana katika kaunti hii ya 001, kaunti ya Mombasa, usalama umetiliwa maanani sana. Sisi tupo tayari, manake mimi na wenzangu tushakita kambi, tumepiga piga lundi hapa na pale kuhakikisha kwamba angalau je, mambo yako sawa, tumeweka vyombo vyetu pale maeneo ambayo yanastahiki. Hivyo basi sisi tuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba angalau mida ya kama saa 10, saa 11 tuko tayari kwa maeneo yote ambayo tumeamua tutakuwepo kukupeperushia matangazo, matukio na matokeo ya kaunti hii ya Mombasa. Zubeidah.
Naam, kutoka eneo ambalo limekuwa likimezewa mate katika ulingo wa siasa, kila mwanasiasa anajaribu kuvutia kura za eneo la Pwani. Tuvuke tuelekee katika kaunti ambayo pia imekuwa ikitupiwa jicho la karibu, hasa kuhusiana na kinyang'anyiro cha ugavana ambayo ni kaunti ya Busia. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba amekita kambi katika kaunti ya Busia kuona kinyang'anyiro hiki kitakuwa vipi, pamoja na chaguzi nyingine ambazo zitaandaliwa katika kaunti ya Busia. Je, Khaemba, ikiwa ni kaunti ambayo inapakana na nchi jirani ya Uganda, je, tunatarajia kwamba huenda kukawa na Wakenya ambao wanaishi mataifa hayo ama wale ambao walijisajili katika mataifa hayo wakivuka kwenda kupiga kura, au wenyeji wamejitayarisha vipi kwa uchaguzi mkuu?
Zubeidah, ulivyosema ndo jimbo ambalo linapakana na nchi jirani ya Uganda. Nilipo hapa ni umbali wa kilomita 1 ama takriban kilomita 1. Kwa hivyo nikisonga upande wa kushoto kilomita 1 tu, basi nitakuwa nimefika nchi ya kigeni Uganda. Na vile umesema kuna Busia Kenya, kuna Busia Uganda, na maisha yalivyo hapa mpakani wakati mwingine huwa ni vigumu sana kujua Mkenya ni upi, Mganda ni upi, manake jamii zina pengine karibiana sana kitamaduni na masuala mengi. Kwa hivyo hatuwezi bahatisha, hatuwezi jua ni nani hasa atashiriki, lakini pengine kuna Wakenya ambao wako nchi ya kigeni ya Uganda na sasa watarejea nyumbani kupiga kura nyumbani kabla ya kurejea Uganda. Lakini yote 9, 10, pengine nikueleze kwa mbali sana ama kwa muda mrefu tumekuwa tukidhani kwamba pengine pambano la kukata na shoka hapa Busia ni kiti cha ugavana, lakini ilivyo tulivyobainisha kufikia hii leo ni kwamba huenda si kiti cha ugavana ambacho pengine kitaleta kivumbi sana, lakini kuna viti vya ubunge ambavyo huenda ndio vitakuwa na ushindani mkali sana. Maanake katika kiti cha ugavana tunazungumzia tu mafahali wawili, Gavana Sospeter Ojaamong na aliyekuwa mbunge wa Funyula hadi leo usiku Dr. Paul Otuoma, ambaye sasa anamezea mate kiti cha ugavana. Kura ambazo zinapiganiwa ama wote wanataka kumega kura katika jimbo hili ni kura 351,000 na 48,000. Lakini ukiangalia kulingana na zilivyojigawa, maeneo bunge Zubeidah ni 7 na eneo bunge la Teso South lake Mary Emaase ndilo lenye wapigaji kura wengi sana wakiwa 61,000, wakifuatwa na eneo bunge la Butula, wenyewe wanaita Butla, kura 57,000. Kisha eneo la tatu Matayos kwa kina Kisa Wendera wana kura 56,000, na kisha Teso North ni ya 4 na kura 49, kisha Funyula kwa Otuoma ni kura 44, na Mbale ni kura 42. Kisha eneo bunge la Budalangi lake Ababu Namwamba ndilo lenye idadi ya chini ya wapiga kura wakiwa ni 88,000. Na ukiangalia jinsi ambavyo wagombeaji wamejitokeza ni kwamba maeneo bunge ya Butula na maeneo bunge ya Nambale ndio yatakuwa na idadi kubwa sana ya wale ambao wanataka kuwa wabunge, wote wakiwa na wagombeaji 9. Kisha maeneo bunge ya Matayos wagombeaji ni 7 na Budalangi vile vile maeneo wagombeaji ni 7, alafu kuna eneo la Funyula 5, kisha Teso South ni wagombeaji 4. Teso South ushindani mkubwa ni kwa Mary Emaase ambaye ndio mwanamke wa kwanza katika jamii ya Teso kuchaguliwa mbunge, na alifanya hivyo kupitia chama ambacho pengine hakikuwa na umaarufu sana mwaka wa 2013, chama cha URP. Lakini sasa ilivyo ni kwamba atakuwa anatoana kijasho na Jeffrey Omuse wa chama cha ODM. Na kisha eneo bunge lingine ambalo litaleta kuzua pengine litakuwa na upinzani mkubwa sana ni eneo bunge la Budalangi kwake Ababu Namwamba ambaye sasa amehamia chama cha Leba. Kisha Rafael Wanjala yuko katika ODM, naye kuna mgombeaji huru kwa jina Andrew Nakitare. Kwa hivyo hao ndio ambao wanapigiwa upato sana, na vile vile kuna mwanadada anaitwa Mediatrix Wangira. Kwa hivyo haya maeneo, na kisha eneo bunge la Nambale ambako Bwana Chris Okemo atakuwa wa Labour Party, atakuwa anatoana kijasho naye Bwana mbunge wa sasa ambaye anaitwa Bwana John Sakwa Bunyasi. Kwa hivyo hapo ndio tunatarajia kivumbi sana, mbali na kiti cha useneta ambako Amos Wako atakuwa anapambana naye Bwana Okiya Omtatah. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yatakuwa, na tunatarajia kwamba ifikiapo kesho saa 12 mambo basi yatakuwa yanang'oa nanga kama ilivyopangwa. Zubeda, iwapo unanipata, sijui kama una la ziada, lakini kutoka hapa Busia basi nakamilisha na kukujulisha tu ni kwamba niko katika kituo kimoja cha kupiga kura, na hadi sasa licha ya kwamba kiko mjini, vifaa vya kupiga kura bado havijawasili. Makarani ambao watashughulikia shughuli hii walifika hapa kuanzia saa 11, lakini hawajaweza kupokea vifaa vyovyote. Kwa hivyo hamna chochote ambacho kimefika hapa kufikia sasa. Zubeda.
Hivyo makamishna wa IEBC na wale wasimamizi wa uchaguzi mkiwauliza vifaa hivyo vitawasilishwa lini, wanasemaje?
Majira ya saa 7 nilikuwa katika shule ya wasichana ya Luanya ambako nilizungumza na afisa mkuu anayesimamia uchaguzi katika eneo bunge la Matayos. Alikuwa amedokeza kwamba tulipokuwa pale walikuwa wanagawagawa vifaa ni vya eneo lipi, wadi ipi, na akatuhakikishia kwamba saa 9 basi wangeanza kusambaza. Hata hivyo nimezungumza na afisa anayesimamia uchaguzi katika jimbo hili ama kaunti hii, Bwana Fred Opapo, ambaye amenieleza kwamba majira ya saa 12 maafisa wote walikuwa wanashiriki chakula cha mwisho, waweze kufanya maombezi na pengine waweze kupewa mawaidha ya mwisho. Kumbuka kwamba wameweza kutishiwa sana na tume ya IEBC kwamba kiapo ambacho waliapishwa ni kumaanisha kwamba yeyote atakayefanya masihara na shughuli hii basi atabeba msalaba wake mwenyewe. Pengine hayo ndio masuala ambayo bado wanaeleza, lakini alikuwa ameniambia baada ya saa 1, saa 1:30 ndio wataanza kusambazwa katika vituo. Kwa hivyo pengine muda ambao tunaotarajia kufika hapa kwa maeneo kama haya na mengine, pengine mwendo wa saa 2, saa 2:30 kuelekea saa 3. Lakini Bwana Opapo alikuwa amenieleza kwamba watashiriki chakula cha pamoja wote, kisha wafanye maombezi kabla waanze kuondoka na kuelekea katika vituo ambavyo watakuwa wanasimamia kura. Zubeda.
Naam, shukrani kwa maelezo hayo Duncan Khaemba ukiwa katika kaunti ya Busia. Mtazamaji, tuvuke sasa tuingie katika kaunti nyingine ambayo imeangaliwa kwa karibu kwa kuwa gavana wa sasa Kinuthia Mbugua alihiari kujiondoa kinyang'anyironi na kumwachia mwaniaji wa chama cha Jubilee Lee Kinyanjui aweze kutueleza mengi zaidi, lakini kabla hajatueleza kuhusu kaunti ya Nakuru, tusikie vipi kunaendelea katika kaunti ya Baringo ambayo imekuwa ikishuhudia hali ya taharuki na sintofahamu kuhusu usalama. Je, Victor Ogale, tueleze mengi zaidi kuhusiana na hali ilivyo kwa sasa katika kaunti ya Baringo, na iwapo vifaa vya kura vimewasilishwa eneo hilo.
Na Zubeda, vifaa vya kura, shughuli ya kusafirisha vifaa hivyo imekwisha anza na tuseme kwa sasa ni kama inaenda kukamilika, na kuna mfumo ambao walitumia, walianza na vituo au maeneo ambayo yaliyoko mbali na mji huu wa Kabarnet au hapa katika kituo hiki cha shule ya wavulana ya Kabarnet na maeneo kama vile Tiaty au eneo bunge la Baringo Kusini. Lakini hapo awali tulikuwa tumepata taarifa kuwa kulikuwa na mushkil kuhusu wale ambao waliopewa kandarasi ya usafirishaji, lakini huenda walielewana na kwa kuwa na uwiano na shughuli hiyo tumeshuhudia mimi na wenzangu hakuja kuwa na tatizo lolote, na wale maafisa ambao tulipata kuzungumza nao wa usalama kaunti hii ya Baringo wamehakikisha kuwa usalama umedumishwa, vikosi vyote vya askari viko ngangari na viko imara kuhakikisha kuwa wale ambao watatoka kupiga kura hapo kesho siku ya tarehe 8 watapata kupiga kura bila mushkil zozote, na hivyo ndivyo hali ilivyo hapa katika kaunti ya Baringo. Zubeda.
Naam, shukrani sana. Ni hakikisho ambalo linawapa wengi moyo, hasa ikizingatiwa hali ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika kaunti ya Baringo. Shukrani sana Victor, utakuwa ukitueleza mengi zaidi kutoka maeneo hayo. Mwanahabari Mary Kilobi yuko katika kaunti ya Kisumu, anatuangazia mengi zaidi kuhusu kile ambacho kinaendelea na mipangilio kuhusu uchaguzi. Mary, je, vifaa vyote vya uchaguzi vimewasilishwa huko katika kaunti ya Kisumu kufikia sasa, na pia hali ya usalama ikoje?
Because all of training.
Zubeidah Koome, kidogo sijakusikia vizuri, lakini hapa Kisumu watu wamejiandaa vilivyo. Wanasema kama nilivyosema awali kwamba leo hakuna kulala, na tumewashuhudia wengine wakiwa kwenye pikipiki wakizunguka mitaani wakitumia vuvuzela, wengine wana firimbi wakiwakumbusha watu kwamba kesho ni kesho, wakiambia watu wasilale.
Waamke asubuhi waweze kupiga kura. Mtazamaji, utakumbuka kwamba kaunti hii ya Kisumu ina wapiga kura 539,210 na wanasisitiza kwamba wote wanapaswa kujitokeza ili waweze kupiga kura. Tumezunguka zunguka mitaani na katika baadhi ya maduka makuu na tumegundua kwamba watu wengi, foleni zilikuwa ni refu, wamejitokeza ili kuweza kununua vitu dakika za mwisho. Wengi ambao wanasimamia hayo maduka wamesema kwamba kesho hawataweza kufungua maduka, wakiwapa watu likizo kwenda kupiga kura. Lakini baadhi tuliowauliza ni kwa nini wanajitokeza kwa wingi na kununua vitu vingi, kama vile pengine ni sikukuu hivyo, wakasema kwamba hawana uhakika kwamba mambo yatakwenda vyema, na hivyo basi iwapo majumba hayo ama maduka hayo yatakuwa yamefungwa, basi watakuwa na matatizo ya kupata vitu vya kutumia, bidhaa za kutumia wakati huu ambapo watakuwa wanasubiri matokeo ya uchaguzi. Lakini mtazamaji, hapa Kisumu usalama umeimarishwa. Tumezungumza na baadhi ya viongozi ambao wanasimamia usalama, wamesema kwamba hali itakuwa shwari. Wameambia wakazi wa Kisumu wasikuwe na wasiwasi kwa lolote, kwamba wako ngangari kuhakikisha kwamba kila mtu ako salama. Na basi mtazamaji, tutaendelea kuletea matangazo moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisumu hapo kesho na vile vile leo, iwapo kuna lolote ambalo inapaswa tukwambie. Na mwanahabari Sharon Momanyi awali alizungumza na Ngutahi John ambaye ni afisa mkuu mwandamizi wa kituo cha Kisumu Central kuhusiana na jinsi ambavyo wamejiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu hapo kesho. Na basi hebu tusikize aliyoyasema.
At the moment, we are preparing to dispatch the materials to the station because all officials are trained. We finished training. We have deployed them. Now what's happening, they are just about to start receiving their materials. This afternoon, we are sending them to the field so that voting can start tomorrow. Yes. People who are here, they are not, we even have officials here. We have POs and DPOs here. So there are many people here, but most of them are officials. Though I've seen a small group of people, they had an issue, but I'm yet to listen to them and see. But I wanted to concentrate today on the issue of distribution of materials, then I'll address their issue, because I have not taken the interest to speak to them because of the work of distribution. I don't want to derail what I'm doing because my main activity today is to make sure that the materials have gone to the station. Yeah. Voters should feel secure, but security arrangements are there because we had a security meeting the other time. We're also going to have a short meeting and the briefing of the security. We have got security in each of the polling stations and also have security in the station here. But I can't go in detail because that's a docket for the security department. Yeah.
Thank you.
Na katika maoni ambayo umeyawasilisha kwetu, Geoffrey Koech anasema Wakenya wenzangu, nawaomba tudumishe amani katika uchaguzi huu na tuzingatie yale ambayo yamenakiliwa kwenye wimbo wa taifa ambao ni amani na umoja. Ehud Msela anasema wana mitandao, natumai kwamba hawataegemea upande mmoja na kuzua rabsha humu nchini. Kuna nyingine hapa kutoka kwa Nkosinathi Buthelezi anasema KTN mnaonekana kuwa tayari kwa uchaguzi hata kuliko IEBC. Endelea kutegea KTN kwani ni hapa utapata taarifa tendeti na za kuaminika kuhusu uchaguzi. Jina langu ni Zubeidah Koome, sina la ziada, nampisha mwenzangu tuko naye Asha Mwilu hapa studioni, yuko kwenye kiwambo mguso au ukipenda kwa kimombo touch screen, kutueleza kuhusu ramani ya uchaguzi na jinsi Wakenya upiga kura. Tuko naye Yvonne Okwara studioni, Linda Ogutu na pia Joy Dorin Bira yuko mitandaoni. Endelea kutegea tukuarifu mengi zaidi pamoja na wanahabari wote ambao wako nchini na katika ukanda wa Afrika Mashariki. Usiende mbali.
KTN News, your official election station.